Kampuni inayoongoza nchini Tanzania kwa utoaji wa huduma za kidigitali, Tigo Tanzania, imepanda miche ya miti 1,000 kama sehemu ya mradi wake unaoendelea wa TIGO Green for Kili One Step One Tree katika mkoa wa Kilimanjaro. Upandaji wa miche 1,000 ya miti katika kijiji cha Kwasadala wilayani Hai mkoani Kilimanjaro umeanza awamu ya pili ya mradi kwa mwaka 2022. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa upandaji wa miche hiyo katika eneo la Kwasadala wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, mkurugenzi wa Tigo Tanzania kanda ya Kaskazini Henry Kinabo amesema mradi huo wa upandaji miti upo katika awamu ya pili na waliamua kuendelea na zoezi la upandaji miti katika msimu huu wa mvua ili miche istawi.
Mradi huu ulizinduliwa mwishoni mwa mwaka jana mwezi Februari 2021 ukiwa na lengo ya kupanda miche ya miti zaidi ya 28,000 na pia kuleta maana zaidi kwenye ushiriki wetu kwenye mbio maarufu kama zinazojulikana Tigo Kili Half Marathon. Kutokana na mwitikio mkubwa kutoka kwa wadau mbalimbali wa mazingira, tunajivunia kuweza kwamba tutazidi kupanda miche ya miti kufika zaidi ya 30. Hata hivyo, tuliweza kuotesha miche 11,000 tu kama Mheshimiwa Mama Neema alivyosema hapa, na tutazidi kuendelea kupanda miche zaidi ya 20,000 kwa mwaka huu katika maeneo mbalimbali katika mkoa huu wa Kilimanjaro ili kukabiliana na athari za mazingira hususan katika mlima wetu wa Kilimanjaro. Mkoa huu ni wa kipekee na ni maarufu kutokana na uwepo wa mlima huu wa Kilimanjaro, mlima mrefu zaidi barani Afrika. Mlima huu ni tunu ambayo wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro na nchi nzima tunajivunia.
Kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, mkurugenzi wa kanda ya Kaskazini Dr. Lewis Nzali, ambaye pia alikuwa mgeni rasmi katika tukio hili, amesema kuwa mradi wa upandaji miti unaofadhiliwa na Tigo Tanzania, mradi huo wa matarajio utahakikisha Kilimanjaro ya kijani kibichi kwa miaka ijayo.
Inakadiriwa kuwa mti mmoja au eka moja ikioteshwa sehemu inaweza ikahudumia au ikahudumia ikawapa oksijeni watu 18 kwa mwaka. Kwa hiyo tunaona ni kiasi gani tunachukua nafasi kubwa kwenye maisha ya watu au kwenye maisha yetu kwa ujumla. Tafiti pia zinaonyesha kuwa mti mkubwa wa wastani unaweza ukatengeneza oksijeni ya kutosha kwa watu au kwenye familia ya watu wanne, mti mmoja. Kwa hiyo tunapopanda hii miti tujue kuwa tunatengeneza oksijeni kwa watu wengi. Pia miti inaongeza thamani ya eneo. Sehemu ambapo kuna miti thamani yake inapanda, lakini kama kweupe tu hakuna miti thamani yake inashuka. Na inakadiriwa kuwa inapandisha thamani ya sehemu kwa 15%. Kwa hiyo nawapongeza Tigo na washiriki wote, Voice of Empowered Women na wadau wote ambao tumekusanyika hapa kwa ajili ya kushiriki zoezi hili la kupandisha thamani ya maeneo yetu ambayo tunakwenda kupanda miti.
Lakini pia meneja rasilimali watu wa Voefo ambaye pia ni mwanachama bodi ya Voefo Neema Mahimbo ameipongeza Tigo kwa kuendeleza mradi wake wa kuhifadhi mimea inayozunguka mlima Kilimanjaro.
Kama tunavyojua, katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, hususan wilaya yetu ya Hai, kampuni ya Tigo imekuwa ikifadhili shughuli hizi za uoteshaji wa miti kupitia shirika letu la Voice of Empowered Women Foundation. Kwa takriban mwaka mmoja sasa, tumefanikiwa kupanda miti 11,000 katika maeneo mbalimbali. Hii ni pamoja na ofisi za serikali za mitaa, hospitali ya wilaya, kituo cha polisi na kando kando mwa mto Biribiri, shule za msingi pamoja na shule za sekondari. Wote ni mashahidi jinsi eneo hili linavyozidi kupata uharibifu mkubwa wa mazingira kutokana na shughuli za ufugaji na kilimo. Tunaamini kwa ushirikiano na uongozi wa kijiji na mamlaka mbalimbali za mazingira ndani ya wilaya yetu, tutarudisha hali nzuri ya ukijani mahali hapa ili kufanikisha lengo kuu la kampuni yetu. Leo tutapanda miti takriban 1,000 ambayo ni rafiki kwa maeneo yenye mkusanyiko wa maji. Miti hii ni kama mikuyu, migunga maji, mikufi na mikoromaji. Zoezi hili litakuwa endelevu kwa maeneo mengine yanayofanana na haya. Changamoto.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza shughuli hii, changamoto kubwa tunayokutana nayo ni baadhi ya miti kuathiriwa na shughuli za ufugaji na kilimo.
Kampuni ya Tigo ningeiomba iendelee kuhamasisha zaidi jamii ili tuweze kurudisha mazingira yetu katika hali ambayo ilikuwa huko awali. Kwa kweli inastahili pongezi na tungeshukuru kama mradi huu usisimame, uendelee hivyo hivyo tuweze kuleta kijani katika mkoa. Mlima Kilimanjaro barafu imepungua sana. Mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro. Tulipozalika sisi tulikuta barafu ilikuwa inachukua eneo kubwa sana la eneo ya juu la mlima. Lakini kadri muda ulivyozidi kwenda na tukaendelea kuharibu mazingira yetu, kukata miti sehemu zile ambazo zilikuwa hazistahili, ile hali ya barafu imeendelea kupungua mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo kwa miti hii ni imani yetu kwamba ile hali itarudi baada ya muda kama tutazidi kuweka jitihada na mashirika kama Tigo wanavyofanya.
Endelea kufuatilia vipindi vingine kutoka hapa TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.